Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kupokea meza ya Bwana Krismasi hii. Leo tulisomewa Injili kutoka kwa Luka 2:1 hadi 20. Katika Injili hii tunapokea habari njema ya kwamba ilikuwa wakati wa Kaisaria Augusto, na yeye akaambia watu waende wahesabuliwe, kila mtu akarejea kwao nyumbani. Na kulikuwa na jamaa moja ambaye alikuwa na mchumba anaitwa Maria, yeye alikuwa anaitwa Yusufu. Ikabidi wakaenda Bethlehemu ya Yudea. Walipofika Bethlehemu, hapo ndipo mtoto akazaliwa. Leo nataka kuwahubiria habari, nataka kuwahubiria ujumbe kichwa, habari njema nawaletea. Hii dunia imejaa habari nyingi mbaya, habari ya vifo, habari ya ajali, habari ya watu kupata shida na changamoto. Leo tumeenda kwa jela, habari za huko ni mengi mbaya, lakini leo tukikuja hapa Krismasi nawaletea habari njema. Habari njema ni ya kwamba amezaliwa Mwokozi, Mwokozi ambaye anachukua dhambi za ulimwengu wote. Hata mimi nilikuwa kitambo navuta sigara na kunywa pombe. Krismasi kama iko na wakati tulikuwa tumelewa, lakini habari njema, amezaliwa Mwokozi ambaye anachukua dhambi za ulimwengu wote. Jambo la pili, amezaliwa mfalme ambaye sote tunastahili kumwabudu. Kuna watu ambao walikuwa matajiri mamajuzi, walibeba dhahabu, uvumba na manemane na wakaenda kumwabudu huyo. Pia kulikuwa na wachunga. Wachunga ni watu mchungi. Ukisikia mtu anaitwa mchungi ni jina ya kudharauliwa, lakini hawa pia wachungi wakampelekea zawadi. Hata sisi hii Krismasi ni vizuri upelekee Bwana zawadi. Toa, give God your best. Sijui kwa nini mtoto akipata form 4, ndugu Philip na mama Cynthia, mtoto akipata A, unapeleka asome kazi gani? Engineer, daktari, lakini hauwezi sema akuwe padri. Wakati mwingi watu wanapelekeanga Mungu wale wamechoka, amekataliwa na polisi, amekataliwa na jeshi, NYS kaeshi kabisa mageme kijiji. Sasa huyo ndio unapeleka kanisani, nasema aiwo Bible sukuli. Yaani hata ukiangalia pesa yenye imekataliwa kwa saluni, yenye imekataliwa kwa tinga, ndio Wakristo wanaleta kwa kanisa tena na sura ya kazi. Yote kwa ye, yote kwa Yesu. Yo, na hata haiwezi nunua mandazi, lakini yote tunaletea Bwana. Give God your best. Jambo la mwisho nataka nimalizie hapa gogo. Tunangojea Christmas ya gogo. Na leo ni special. Tumeleta ibada ya Krismasi kwa gogo. Na tumepokea meza ya Bwana. Iko Krismasi ingine kama hii kweli? Kwa sababu katika hii Krismasi ambayo tumetembelea gogo wetu, amezaliwa msaada wetu. Najua tuko na changamoto hata Krismasi iko maswali. Wazee wanapiga hesabu Krismasi wakifuta, pesa imeenda ya manguo. Na tena hataki mama aulize maswali, inaweza ongeza vitu vingine. Sasa wewe usiseme I'm very busy now, sababu anaweza ulizwa mambo mengine. Na hata wamama hesabu iko ya chapati, na hata kama hajapika hapa, najua mama Cynthia anakimbia chapati 300. Lazima atahakikisha amepika. Lakini msaada wetu akizaliwa atakuja kutuondolea changamoto zetu. Na anasema mwana-kondoo wa Mungu anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Leo sikudhani nitahubiri upande huu. Nilifikiri mahubiri yangu imeishia jela, lakini kumbe Mungu ni wa neema, na kumbe ni mzuri kuwa na mama ambaye ni mchungaji. Na wewe ni mchungaji, unaweza pata nafasi ya kuhubiri nyipo oye. Yaani mara ya pili nimepata nafasi ya kuhubiri. Kumbe ilitakana nihubiri so meaning leo. Amezaliwa
Mwokozi.
Amezaliwa
Mfalme.
Na amezaliwa msaada wetu. Wacha awasaidie kwa changamoto zote kama vijana na kila mmoja wetu. Na hata baada ya kupokea mwili na damu ya Yesu Kristo, tumepata msaada. Tutashinda majaribu na 2023 tutakuwa na msaada wa Mungu. Mungu wa amani awabariki. Na tusimame. Bwana akae nanyi.